Nyinyi pia mna deserve kutukaribisha sisi kwa sababu sisi ndo tumewakuta hapa.
Si ndio? Si ndio sasa.
Yeah.
Stori za Chino na Mavoko zimekuwa nyingi sana. Chino amekuwa akisema kwamba alianza kudance kwa Rich. For the first time wakati unamchukua aje kuwa ana dance kwako, ilikuwaje? Mlilinki vipi ikawa rahisi kiasi hiko na mliachana vipi?
Short story ilikuwa aliletwa na dansa mwenzake, walikuja wawili, mmoja akawa kidogo mvivu mvivu, ikabidi tuachane naye, tukaendelea na Chino. Chino tulikaa naye kwa muda mrefu kidogo, sikumbuki miaka mingapi, inaweza kapita 7, mpita 10 nafika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akapata msanii ambaye ni Mario, alikuja akaniomba anahitaji kidogo kuendelea na vitu vyake vingine kwa sababu alikuwa wengi hao. Na mimi pia kwa moyo mmoja nikamruhusu kama mdogo wangu, kwa sababu sasa nitafanya nini na najua mazingira yake.
Ukamkunjulia.
Na sisi kwa tunafanya kwa love tu, haikuwa kwa sababu eti nifanye naye na au na mikataba naye. Kwa hata alivyokuja kuomba, maana yake aliomba kwa sababu anajua hata mimi mwenyewe nilimpokea, sikuwa na mikataba naye. Yeah.
Saidi gani alikuwa anazingua sana, kwa sababu kwenye sifa za kumjaza anajazwa sana, kutoka nasema jamaa alikuwa anajishughulisha sana, alikuwa ana dance sana kuliko wanaye. Sehemu gani ambayo Chino alikuwa anazingua sana na ulikuwa ukimchana?
Mimi Chino ndo kati ya vijana wangu ambao nilikuwa nagombana nao sana ni yeye, naye anajua. Kwenye kumnyoosha vitu vingi sana sana. Vingi yani anajua.
Si ndio?
Kwa hiyo kuzingua ni kawaida kwa sababu najua bado alikuwa kijana mdogo na mnapoishi mkiwa wote bado umri mnafanana, inakuwa kuna changamoto kidogo. Si unajua, unaelewa changamoto za kiumri, kuelewa mambo, kuna vitu vingine ambavyo vinatokea na umri wenu kwa sababu ni mdogo, inaweza mkareact na vitu vikaonekana vya kimiayusho.
Si ndio?
Kwa mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanamnyoosha, na sio kwamba alikuwa akosea, anakosea sana, lakini sio kwamba alikuwa asikilize, anasikiliza sana.
Si ndio?
Yeah, mtu hawezi kuwa sawa bro, hata mimi mwenyewe siko sawa.
Kwenye kugombana hapo Chino, kuna story moja nishawahi kusikiaga, mshawahi kuzinguana, ilikuwa ni Moshi kama sikosei, kama sio Tanga, kwenye show mkakunjana. Ni kweli ilikuwaje kuwaje? Maokoto yalitaka kuleta tafulani.
Ah, hiyo sikumbuki.
Ah bwana.
Yeah, hiyo sikumbuki kabisa.
Hamjawahi kukunjana nyinyi?
Huyu kukunjana na mimi uongo, ila kumzingua kwamba fanya hichi, fanya hichi na hichi ni mara nyingi, kwa sababu unajua kama nilivyokuambia, alikuwa bado kijana mdogo na vitu vingi inabidi mtu umnyooshe.
Haijawahi kutokea.
Sometimes mnamnyoosha kwa kumlalamikia, muda mwingine ndio ile unajua kama bro hivyo, lakini hatujawahi kufikia katika hatua mbaya ya kufikia nani sijui huyu anifanya nini. Hapana, kuna hiyo mipaka mikubwa kabisa.
Sure.
Nafikiri Rich alikuwa anatamani kufahamu ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa unafanya kumnyosha. Unajua kuna lile kosa ambalo mtoto unakuwa unarudia kila mara mara. Tunataka kulifahamu Chino lilikuwa ni kosa gani?
Hapana, kwa sababu makosa ya vijana mara nyingi anaweza asirudie hilo, akafanya hili, akafanya hili, akashika hichi, akafika hichi.
Oh, yeah.
Alikuwa kosa moja kiukweli. Mara nyingi mimi nilikuwa ni mtu wa kumnyoosha, sio kwenye kitu fulani, hata dancing yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Leo hii tunasherehekea mafanikio ya Chino ambaye alianzia kwako Messi, au vibana eh? Na sasa hivi tunaona mafanikio yao tunasherehekea hata pia kwenye kupushiana kazi zetu Makitalima hiyo hapo inaenda. Ni kitu gani hasa ama message gani hasa inakuja kichwani kwako kwenye swala zima la kumsaidia mtu afu baadaye mnakuja mnakutana anakusupport kama hivi?
Kiukweli kitu ambacho kinakuja kwangu mimi sinaga maneno mengi, ila kitu ambacho naelewa ni kuwa na love tu. Hiyo ndio kitu ambayo mimi naona kubwa, kwa sababu kama ningekuwa labda naishi naye kama mnyama au ni mtu ambaye simthamini au sikujali kwa chochote, sikuwa na maana kwamba nilikuwa na kitu cha kumpa chochote, lakini kuna ile love tu, inabidi uishi na watu sawa, nenda nao sawa, kwa sababu hata hujui kesho nani anaweza kukusaidia. Yeah.
Si ndio? Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwenu. Chino kuna muda amekuwa amepitia kwenye stage mbalimbali, unajua za kudance zile hadi amekuja amejipata. Sasa hivi wewe ndo for the first time unaimba kwenye beat la piano. Kwa upande wako ulitarajia utakuja kufanya muziki wa mapiano au sasa hivi vijana kidogo wamekuzidi nguvu? Bwana mkubwa wewe lazima uingie humu.
Hapana, mimi nafikiri kwa ukweli, yani kiukweli kabisa si mziki mbaya mapiano. Ni mziki rahisi ukiuona na kuusikia, ni mziki mgumu ukiutaka kuufanya, kwa sababu una technique tofauti kabisa. Mimi nimekuwa ni mmoja wa watu ambao napenda kusikiliza miziki hiyo, lakini sikuwahi kuifanya kama unavyosema. Kwa hata alivyosema tufanye ilikuwa ni easy, kwa sababu unajua nasikiliza na mimi napenda kila siku kusikiliza vitu ambavyo vinakuwa vipya, na music bila kubadilika badilika kufuata hizi trending, ina maana umeachana na biashara. Kwa hiyo mimi sitaki kuachana na biashara bro.
Si ndio?
Muziki ni biashara, lakini pia huwezi kuachana na biashara. Bana, big up sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya tangu naanza game mpaka sasa hivi. Naona Mwakitale hapo inasogea na nini, Rich, Chino pamoja na Rich kwa ujumla. Mimi nizungumzia kwenye masuala ya zile gaps za kuachia ngoma na masuala ya promotion, kwa sababu sasa hivi ukiweka tu effort kwenye muziki peke yake mzuri pasipokuwa na promotion inakuwa ni shida. Unafanya vipi masuala ya promotion? Kwa sababu ukiangalia My G umeitoa almost kama mwezi sasa hivi, wiki tatu nne, mpaka video na issue kama hizo, na sasa hivi imetoka Mwakitale. So kwenye kupush pale kwenye swala la promotion unazingatia kitu gani hasa?
Mimi kwanza muziki wangu bro ndo kitu muhimu. Ku promotion, mimi ndo promotion yenyewe kwa sababu everybody anajua mimi nani. Kitu ambacho mimi naamini. Hamna mtu ambaye hajui huyu ni Rich Mavoko, anafanya kitu gani. Kwa sasa ukitaka nifanye promotion kama anafanya Abdalla au anafanya Omari au anafanya nani, itakuwa uongo kwa sababu yeye ana promotion hivi, ana push hivi, mimi na push muziki wangu kama muziki.
Si ndio?
Kabisa bro. Yani kwenye way ambao naweza nikasema hata nita eka effort kwenye digital kama unavyosema, kwenye radio nitapigia wana, oya jamani dude jipya limetoka. Kama linafaa challenge tutapiga challenge, kama halifai litaenda kama inatakiwa liende. Kwa mimi kwanza, cha kwanza bro nachoangalia ni muziki wangu. Yeah.
Si ndio?
So ukiangalia sasa hivi hiyo nguvu kwenye promotion hapo imekuwa ni inasukuma sana watu wengi. Kuna time inafika inakupa shida kuendana na speed ambayo vijana hapa katikati wanafukuzana kwa namna moja ama nyingine.
Nafikiri kunipa shida maybe ningekuwa sina muziki ingenipa shida. Yani naona tu kwa sababu ni muziki na tunafanya muziki na muziki ninayo mingi, so inabidi tuendelee kufanya muziki, tunatoa magoma na utaona effort yangu mimi inatokana kutokana na muziki bro. Yani mimi naamini tu muziki wangu. Sijui kama nitakuwa nakukosea au nakuambia vibaya, ila mimi naamini sana kwenye talent yangu kwa sababu si kitu ambacho nimetengenezwa au nilitengenezwa na mtu, maybe sijui yuko media au yuko mtu fulani. Hapana, mimi ni mtu tu ambaye nimependwa na Watanzania kutokana na talent yangu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna vitu vingine vinatokea ku update sijui nini na nini, kwangu mimi nakuwa it's a normal kwa sababu ndio ilivyo game ina change.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni kwako Chino. Sasa hivi tuko zako hapa kwenye HQ yako, Wanaman HQ. Maisha ya ghali kabisa unaishi, mtu wa maana kabisa. Watu wamekuwa wakisema vitu vingi sana. Au Chino bwana anaweza kama mshirikina, Chino Freemason na vitu kama hizo. Ufreemason wako upo sehemu gani kaka? Uliuchukua kiasi gani hadi umefanikiwa kwa asilimia zote hizi?
Kuna msemo unasema tafuta hela mpaka uitwe Freemason. Ukiona wewe licha hujaitwa Freemason bado pambana. Na kitu nilichojifunza tu kwamba usiwe mwoga wa kushare hela na rafiki zako au na watu wako wa karibu. Hiyo ndo kitu pekee ambacho kitaendelea kukunyanyua na kukupa hasira na kukufanya kila siku upate idea mpya ya kuweza kutafuta hela. Jinsi ya kutafuta hela ya kupanda kimaisha ni sawasawa kama unavyofanya kazi. Ukitaka kuamini wewe unachokifanya, umeona ulipotoka na ulipo saizi ni tofauti.
Sure.
So unatakiwa uendelee kupambana, mwakani pia uwe mtu mwingine pia tofauti zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hasira, nilikuwa na hasira kutokana na vitu ambavyo nilikuwa navipitia, maisha magumu ambayo nilikuwa napitia, na nilikuwa najifunza sehemu gani ya kukosea, sehemu gani ya kujifunza, kuendelea kujitengeneza zaidi. Mpaka nikawa naomba Mungu anijalie siku sasa nifanikiwe hata kidogo tu. Nilikuwa naamini mimi nikifanikiwa hata kidogo, nilikuwa naambiaga hata rafiki zangu, yaani mimi wanangu hata jimbo moja tu ikienda basi tumetoboa. Kwa sababu gani? Mimi kama unafuatilia vizuri, sisi ndo madansa pekee, sisi ndo wasanii pekee ambao pia tumeanza kufanya show hadi kwenye bar. So unanielewa?
Nakuelewa.
Zamani watu walikuwa wafanye show kwenye bar, lakini sisi ndo wa kwanza tukawa tunafanya, tuna perform kwenye hizi bar ambazo sasa hivi sasa tunakuta Jinako yuko Pweza Beach Resort, Billnass utamkuta Buza. Sisi ndo tulizianza hizi. Kwa hiyo sisi tukaanza pia kuzibonda kwa wingi sana. Watu wakachukulia poa, sisi tulikuwa tunaokota zile hela. Tuna hela zetu tunazokota. Na pia tulivyozipata hela zetu tukawa tunazitumia vizuri before haijatokea kitu chochote au haijatokea watu kushtuka. So unanielewa?
Nakuelewa.
Cha pili, sisi tulitumia amapiano kutengeneza pia pesa kabla watu wengine hawajashtuka. So unanielewa?
Nakuelewa.
Ni sawa sana chimbo la madini ulikute hapo ujue kuna madini, afu kabla wazungu na watu wengine hawajajua uanze wewe kuchimba. Kwa hiyo watakuja kile watakuta wewe tayari Ushang'oa mawe mengi pia mengine. So right now unaona mziki ambao kila mtu anafanya ni mapiano. Kila mtu kashashtuka sasa hivi biashara iko kwenye piano. Ukitoa mapiano ukiondoka ndo utapiga show nyingi. Ndo utakuwa na vibe, utaenda sawa na mashabiki. So unanielewa? Sasa sisi tumeanza tuna mwaka mmoja nyuma. Kwa kitu kilichotusaidia na siri ya Freemason ni kutumia time yako vizuri na kujipanga kabla hujafanikiwa.
Si ndio?
Sisi tulijipanga kabla hatujafanikiwa na tulikuwa tunaamini tutafanikiwa. Au sio?
Kwenye stori zako ulipokaa na kuchunguza ulihisi kwa nini watu wanalinganisha mafanikio yako na mambo ya ushirikina, mambo ya Freemason ni nini?
Asilimia ya watu wengi ambao wamefanikiwa duniani, kwanza binadamu wanakuwa, unajua wewe hapa huna kitu, utasemwa kwa mabaya kwa sababu huna kitu. Kila siku licha tunamuona kwa redio ana hata pikipiki au bajaji. Lakini kesho ukinunua ndinga Discover, umebadilisha tena mindset za watu. Ikiwa hawajajua kwamba yale maneno walikuwa wanakutia wewe hasira yamekufanya umepambana kuweza kupindua life yako ili ustopishe. Kwa hiyo maneno ni yapo tu pale kila unapozidi kuongeza juhudi.
Sure.
Na binadamu tuko tuna roho hizi mbili. Wapo binadamu ambao wanajua hao sasa si karibu, uko karibu na mimi.
Yeah.
Wanajua Chino anapambana, hajalala ujue Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Sure.
Si unanielewa sijui? Lakini kuna mtu yuko Katavi ndani ndani. Hata simu yenyewe kushika kwa wiki ni ngumu. Kwa anakutana tu labda na siku ndo Chino umeposti gari. Si unanielewa sijui?
Anastuka hiyo.
Anashtuka sasa, Chino kaposti gari lini? Hapo na wiki ana bando. Na wewe hiyo wiki yote unapiga show ujue. Hujalala kumbe. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Brother DJ Sama ananielewa.